Dosa hapa tunazungumza naye baada ya mchezo wa Simba kumalizika. Karibu tumsikie, naitwa Memorasia Sylvester na hii ni M15 TV. Dosa, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa kabisa.
Kwenda
Mungu anasaidia. Ya, Mungu anasaidia.
kuja kutazama boli.
Acha mambo yako. Mbona unatafuta maswali ambayo pengine atatoka kwenye uhalisia? Niambie.
Mchezo umemalizika, Simba amepata ushindi hapa kwa mbili, naweza nikasema hivyo, ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yamefungwa kwa mikwaju ya penalty, lakini ni mchezo ambao kama vile umezua taharuki baada ya kumalizika. Dosa,
Ya, ni kweli Simba ameshinda goli 2-1 na mchezo ulikuwa na sitofahamu nyingi sana. Lakini ndio football ya kwetu Tanzania. Tuna mambo mengi sana ya kufanya na tuna mambo mengi sana ya kurekebisha hususan ndani ya uwanja. Mechi ilikuwa ni nzuri sana. Licha ya kuwa na sitofahamu, lakini kwangu mimi nawapongeza sana Mashujaa. Wamekuja na game plan nzuri, wamecheza vizuri, wamejua kumheshimu Simba na wamejua kumsurprise Simba. Kwa hiyo Simba kushinda sio surprise. Of course ameshazifunga timu nyingi sana, ameshafunga mwenyewe Mashujaa mara nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi ajabu ni yale matukio yaliyotokea ndani ya dakika 90. Lakini swala la Simba kushinda ni jambo la kawaida na kila mtu alitarajia kwamba Simba anakwenda kushinda leo.
umesema matukio ambayo yamefanyika kwenye mchezo wa leo ndio ajabu. Matukio gani ambayo yamekushangaza kwa upande wako? Kwa sababu tumeshuhudia Simba akipata penalti mbili, lakini pia tumeona kadi zimetoka kwa Mashujaa.
Moja ya matukio ambayo ninasema ndo hayo, ingawa tukio la penalty ni swala la kawaida, lakini obviously timu kubwa kama Simba kupata penalty mbili ambayo inapelekea matokeo sio jambo rafiki sana. Kwa hiyo kuna maneno mengi anaweza akazungumziwa, lakini kubwa ni Simba ameshinda, kubwa ni Simba amesogea kwenye kupunguza gap na mtani wake. Mimi naamini, bado naamini, bado nitaendelea kuamini mtu wa kumsumbua Simba msimu huu atakuwa ni Yanga na mtu wa kumsumbua Yanga msimu huu atakuwa ni Simba. Naomba Mwenyezi Mungu itokee tu kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi waendelee kusimamia sheria, waendelee kusimamia haki, wapange sheria, wapange na mchezo ni lini utachezwa ili tuje kuamua nani atakuwa bingwa msimu 24-25. Lakini hawa Mashujaa atakuja na mwingine atafungwa, Yanga atakwenda kucheza na timu nyingine atafungwa, mpaka watakapokutana wao kwa wao ndio tutakwenda kuamua nani atakuwa bingwa msimu 24-25.
Sasa umeshuhudia matukio yote haya kwenye mchezo wa leo. Zimetokea penalti, wengine wanasema sehemu ya penalti sio penalti, imekuwa ni kawaida hivyo, lakini kwa namna ambavyo umeng'amua wewe kwa macho yako, zilikuwa ni clear penalty kweli na ile kadi ambayo ilitoka?
50-50, lakini ni masuala ambayo zaidi kwenda kufanya replay, kwa sababu ukiangalia at moment huwezi kuona moja kwa moja, lakini nitajitahidi kwenda kuangalia kama itakuwa ni 100% kwa penalty au palikuwa na magumashi. Lakini ni kawaida Simba na Yanga kufikia kwenye hatua kama hizi. Ni kawaida Yanga na Simba kufika kwenye hatua kama hizi kufanya mambo kama haya. Lakini kubwa zaidi nizungumza na M15. Nataka tuzungumze na jeshi la polisi. Kuna namna wameshindwa kudhibiti vurugu ndani ya uwanja. Leo nimeshuhudia mambo mengi ya ajabu sana. Leo nimeshuhudia mambo mengi sana kipuuzi, hususan kwenye goli ambalo goalkeeper Mashujaa amesimama. Kulitokea na vurugu nyingi. Tena bahati mbaya mashabiki wakubwa ambao ni influencer wa mpira wa miguu ndio wamechangiza hizo vurugu. Vurugu zilizosababishwa baada ya kuwa polisi wako hatua moja nyuma, vurugu zimekuja zuia na jeshi la wananchi, nikimaanisha JWTZ. Kwa hiyo nitoe rai, nitoe wito kwa jeshi la polisi. Kuna kazi kubwa ya kufanya kuelekea hii michezo ambayo tunakwenda kuimaliza. Mechi zilizobaki ni mechi zitakuwa na attention kubwa sana. Mechi zilizobaki ni mechi ambazo Simba anahitajika kushinda na Yanga anahitajika kushinda. Kwa hiyo kama jeshi la polisi halitokuwa makini, tutakuja kupoteza raia wetu, hususan katika mechi ambayo watakwenda kukutana Yanga na Simba wenyewe kwa wenyewe. Jeshi la polisi linahitajika kuwa makini sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niwashukuru sana wanahabari, lakini pia niwapongeze Simba Sports Club kwa kushinda, na mimi naamini ligi inaendelea kuwa bora, ligi inaendelea kuwa nzuri, na timu kama Mashujaa inatoa upinzani mzuri kwa Simba Sports Club. Nafikiri mbele itakuwa ni pazuri zaidi ya leo.
Ushindani huu unauonaje kwa Simba na Yanga, kwa sababu wote wanawania ubingwa sasa, na pointi ambayo wametofautiana mpaka sasa bado ni ile ile, bado pointi moja, licha ya kwamba Simba bado ana magepu mengi, ana mapengo mengi ambayo viporo naweza nikasema
Bado naamini kauli yangu mimi ni ile tangu msimu unaanza mpaka sasa tunaelekea ukingoni. Mtu wa kumfunga Simba atakuwa ni Yanga na mtu wa kumfunga Yanga atakuwa ni Simba. Kwa hiyo hawa wenyewe ndio watakwenda kuamua nani atakuwa bingwa. Lakini hawa wengine itakuwa ni maji kubwa maji kujaa tu. Atakuja Mashujaa atafungwa, atakuja Coastal atafungwa, mpaka tutapokuja kutana wenyewe kwa wenyewe ndio tutakwenda kutoa tafsiri sahihi nani anastahili kuchukua ubingwa msimu. Lakini itoshe kusema tu msimu huu ligi ni ngumu. Itoshe tu kusema tu Simba amejipanga na Simba safari hii anafanya surprise ambayo kila mtu atarajii. Kuna uwezekano kama timu shindani ya Simba ikimaanisha Yanga asipokuwa makini, mimi namuona Simba anakwenda kuchukua bingwa 24-25.
anakwenda kuchukua ubingwa.
Kama Yanga asipokuwa makini, mimi naiona Simba inakwenda kuchukua ubingwa 24-25.
Hauoni kwamba kwenye mchezo huu wametumia nguvu kubwa, pengine wanaenda kucheza mchezo mwingine ni mgumu zaidi ambao ni kiporo kwao?
Mashujaa ni timu nzuri. Obviously inapocheza na Simba na Yanga unakuwa mechi tamu. Naenda kaangalie kumbukumbu ya mechi ya mwisho dhidi ya Simba dhidi ya Mashujaa, mechi ambayo ilikuwa na attention kubwa sana, mechi ilikuwa na upinzani mkubwa sana, na nafikiri ushindi wa Simba katika mechi ya kwanza ulipatikana kama hivi. Dakika moja iliyosalia ndio Simba anakwenda kupata ushindi wa alama tatu. Na leo vile vile Simba anafunga goli la pili, mechi inamalizika, Simba anakwenda kileleni. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine mimi niseme nipokee.
Pokea, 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 pokea.
Sio rushwa hii. Na pia itakuwa rushwa. Kweli?
Pokea.
Chukua blaza. Hii ndio Simba kaka.
Asante sana. Asante sana.
Hii ndio Simba.
Hao wana Simba bwana.
Hii ndio Simba kaka.
Sawa, sasa mchezo unaofuata wa Simba wanakwenda kucheza na JKT. Unauonaje kwa namna ambavyo wametumia nguvu kubwa kwenye mchezo wa leo?
Umevaa kwa heshima blaza.
Mechi inachezwa wapi?
Isamuyo.
Mechi ngumu sana. Kama Simba asipojipanga vizuri, mimi naona kabisa Simba naye atakwenda kupoteza alama mbili. Sio rahisi Simba kufungwa na sio rahisi Yanga kufungwa. Lakini naona kama Simba asipojipanga atakwenda kupoteza alama mbili. Unamuona JKT alivyocheza na Simba na nini na Yanga Sport Club, alicheza mechi nzuri, alitoa upinzani mkubwa, amekwenda kumlazimisha Yanga akapata suluhu. Kwa hiyo Simba akiingia kama alivyoingia mwenzake, Simba akiingia na overconfidence, naiona Simba inakwenda kupoteza alama mbili katika mchezo muhimu ambao utapelekea zaidi kusogea katika kilele cha kuchukua ubingwa 24-25. Asante sana.